Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Bila shaka uko sawa kabisa na nikusalimu tu kutokea popote pale ambako nafuatilia clip hizi, ujue tu kwamba ni Majanta Online TV. Karibu sana na twende sawa, lakini kubwa zaidi kama ilivyokuwa kawaida pia na tukipewa nguvu ya kutosha sana na Maridadi Business Solution. Hawa wanasajili jina la biashara BRELA, lakini pia aina kampuni aina zote pamoja na mambo mengine mengi sana. Wako Songea mjini kwenye jengo la NSSF chumba namba 304 ndiko ambako wao wanapatikana. Kwa hiyo sasa hivi usihangaike sana. E bwana, wakati vilabu viwili vya Dar es Salaam, miamba wa soka nchini Tanzania, Simba Dar es Salaam na Young Africans, ambako Simba wanaenda kumenyana na Power Dynamos na safari yao inaanzia leo hii saa 1 jioni kuelekea pale Zambia wakipitia njia ya Mbeya Tunduma moja kwa moja mpaka Zambia. Lakini wakati huo huo pia wananchi Young Africans usiku wa manane saa 9 usiku, yani kuamkia kesho, shughuli yao pia au safari yao kianzia moja kwa moja kuelekea pale nchini Rwanda, Kigali pale ndiko ambako wao watakuwa na shughuli. Lakini sio hivyo tu, kuna maswali mengi sana ambayo walikuwa wameendelea kujiuliza mashabiki mbalimbali na ikiwemo mashabiki pia wa Simba Dar es Salaam kuhusiana na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye alikuwa pale pale Zambia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba katika mchezo wao wanacheza katika mchezo wa kuwania kufuzu fainali za AFCON 2023 2024. Sasa itakuwaje? Taarifa ni kwamba tayari Clatous Chota Chama amekwisha rejea kuungana na timu yake ya Simba Dar es Salaam. Wakati huo huo pia ratiba ya upande wa Simba, na huko nazungumzia katika ratiba ile ya African Football League, Simba ya Dar es Salaam kama ninavyofahamu pia wataenda kucheza na Al Ahly ya Misri pale, na mchezo wao utachezwa tarehe 20 mwezi wa 10 2023, na Simba wanaanzia nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ishu ya kwake Stephane Aziz Ki hadi sasa hivi bado haijaendelea kueleweka kwamba ataenda kuungana na timu kule kule nchini Rwanda ama pengine itakuwaje. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Respect kwa Maridadi Business Solution ambao pia wanaendelea kufanya mambo mengi sana sasa hivi, huku wanapatikana Songea mjini ambako kwenye jengo la NSSF chumba namba 304 ndiko ambako wanapatikana. Bwana, hii ni Majanta Online TV, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzitafuta kupitia kurasa wa Instagram. Unaweza kaandika Majanta_Adolf Mwingira. Kwa hiyo vyovyote vile unahitaji pia tangazo lako, basi karibu sana pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram ukiandika Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.